Pekee kabisa tuanze kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye kwa Dodoma tunaye historia naye kwa sababu ndiye alianzisha kampeni ile ya kila halmashauri ipande miti milioni 1.5 kila mwaka, lakini yeye mwenyewe alianza kupanda miti hiyo akiwa Dodoma, ambapo eneo la Mzakwe pale alianza mwaka 2017 na kuanzisha kauli ya Dodoma ya kijani, ambapo toka wakati huo kukawa na kampeni mbalimbali za kuona Dodoma inaendelea kuwa ya kijani. Tunaona kuna baadhi barabara zimepandwa miti, ile ilikutokana na ile kampeni ambayo ilikuwa imeanzishwa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu matamanio ambayo viongozi wetu wanayo au nchi yetu iko kwenye mipango yake bado hayajafikiwa kwa mkoa wa Dodoma, kwa sababu miti imepandwa lakini si mingi kama vile inavyotakiwa. Na hapa Dodoma yako maeneo mengi ambayo ni vipaumbele vya kupanda miti, kama ambavyo tunasema kwenye mipango, mpango wa taifa wa utunzaji wa mazingira na ipa Dodoma jukumu la kupanda miti 40,000 kwa miaka 5 ambayo imeisha mwaka jana, miaka 5 iliyopita, na sasa hivi inatengenezwa mpango mwingine ambao naamini utatuelekeza sasa hivi natakiwa tupande miti mingapi. Sasa vipaumbele vyetu kwa mkoa wa Dodoma ni vile vile vya kitaifa vya kupanda miti kwenye vyanzo vya maji, lakini pia kupanda miti kwenye maeneo ya taasisi. Iko sheria ya kupanda miti kwenye kila kaya, lakini iko ya kupanda miti maeneo yote ambayo yako kando kando mwa maji au mito au maziwa au vitu vya namna hiyo, na mipango mingine mingi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, dhamira ile haijafikiwa sana kwa mkoa wa Dodoma kwa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni hali ya hewa ya mkoa wa Dodoma ambayo ni rahisi kupanda miti, lakini tunayo kazi kubwa ya kuitunza. Imefanya huko nyuma baadhi ya miti ilikuwa inapandwa lakini haikui kwa sababu isipotunzwa vizuri, na tulikuwa tunasema Dodoma ya ukame, siku hizi tuna kauli hiyo tunaifutafuta hivi, hatutamani kuisema, lakini kwa sababu ya mvua chache zilizopo Dodoma. Kwa hiyo kumekuwa na juhudi mbalimbali wakati fulani za kusema ni afadhali tupande miti ambayo tuna hakika ya kuikuza na iweze kukua. Kwa hiyo tumeendelea na kampeni hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na sasa hivi tumekuja na mpango mwingine wa kupanda miti ya matunda. Sababu tunasema hii miti ya kawaida watu wanapanda ni kivuli, lakini kivuli hakiwapi motivation kubwa sana ya watu kuitunza miti. Lakini tukiwa na mti wa matunda utatoa faida nyingi zaidi. Mojawapo kivuli kitapatikana vile vile, lakini yale matunda yakitoka yatakuwa ni chakula ambacho mtu atakula, lakini zaidi pia itakuwa ni kiuchumi kwa sababu watauza matunda na atapata fedha. Hiyo kidogo imeanza kuongeza mwamko wa kutoa kupanda miti. Na unafahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu Dodoma tulianzisha zao la hepo mwaka 2025 na limepata mwamko mkubwa sana kwa sababu watu wanaona ni tunda, lakini malengo pale ni mti ndio utakuja kusaidia pamoja na matunda yake kwa hali ya hewa. Lakini watu wamechukulia mti kama ni shughuli ya kiuchumi, wamepata mwamko sana kila mtu wa kutafuta ile miti. Kwa hiyo tunaendelea sisi kama mkoa kuendelea kutekeleza maelekezo ya serikali ya kupanda miti kama ambavyo tunatakiwa kufanya hivyo. Na mimi nitoe shukrani sana kwa taasisi mbalimbali na wadau na wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa mwamko ambao wameendelea kupata ya kila mtu kutamani kupanda mti. Na kwa dhamira hiyo watu wameandisha kauli mbiu nyingi sana. Baada ya Dodoma ya kijani, TBC wakaanzisha 27 ya mama. Lakini iko kampeni nasema nasoma na mti ambao umefanya kila mwanafunzi shuleni awe na mti wa kuutunza. Lakini iko kampeni nasema birthday yangu mti wangu, kila mtu siku ya birthday apande mti, na hii imeanzishwa na Mheshimiwa Rais, lakini mkoa wa Dodoma tumeiwekea kauli mbiu hiyo ya kuiendeleza.